Praise God, haleluya. Wapendwa popote mliwepo, tunamshukuru Mungu mwenye upendo, mwenye rehema, Baba wa milele aishivyo siku zote, anastahili heshima. Hakika tupo kwa ajili ya neema yake, ulinzi wake na upendo wake mkuu. E Baba, ushukuriwe kwa kuwa umetupa siku tena njema ambao tumeamka pamoja na wewe katika kipindi cha Amka na Bwana. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa unaendelea kuwa nasi na kuonekana katika jina la Yesu. Mpendwa wangu, ndugu yangu, mpenzi, popote uliwepo, aimidiwe Mungu wa milele aliyekusudia tukutanane mara ya tena na tuongee katika upendo wa Mungu, tuongee katika makuu ya Mungu, ili kabla hatujafanya kitu chochote, Mungu wetu atangulie mbele, Mungu wetu ainuliwe kabla hatujaanza chochote. Ndio maana tunaamka na Bwana. Haleluya! Basi bila kukawia, acha tusome kitabu cha Kutoka sura yake ya 3 mstari wa 2 hadi wa 5. Kitabu cha Kutoka sura ya 3, sura ya 3 mstari wa 2 hadi wa 5. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwambia kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akamwambia, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Oh, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Nayotaka kuongelea zaidi ni Musa alifikaje Midian. Midian ndipo kuna mlima Horebu, ambayo mlima umeitwa mlima wa Mungu. Alifikaje kwenye mlima wa Mungu? Alifikaje ili akutanane na Mungu, awe na akaunta na Mungu, atembelewe na Mungu? Maneno madogo, Musa alikaa kwa Farao, mfalme wa Misri, na alichukuliwa kwamba kama mmoja mwa wajukuu wa Farao. He was a prince. Alikuwa ni mheshimiwa hapo, alilelewa hapo ikulu. Alikuwa hana njaa, alikuwa hana matatizo. Lakini hakujua kwamba ndani yake kuna wito wa kukomboa taifa la Mungu. Hakuwa anajua kwamba mateso wana wa Israeli wanaopitia, yeye ndiye mwenye wito wa kuwatoa hapo. Pamoja na hayo, Mungu alisababisha mambo kuwa mabaya kwa Musa mpaka Musa akakimbia. Musa alitoka Misri, hali sio nzuri, anatafutwa auawe, alikuwa wanted, walimtafuta auawe, akakimbia mpaka huko Midian. Wakati alikuwa huko, anaona hali sio nzuri. Fikiria mtu anatoka ikulu mpaka anaenda kuchunga kondoo za Yetro ili apate pakulala, apate chakula. Fikiria mtu walikuwa wanamletea chakula, anajisevu, kuna watumishi wanajaa. Leo anaishi kwa kuomba chakula na mahali pa kulala. Lakini hapo hapo ambaye mambo yameonekana ni magumu, Ndipo Jehova Mungu wa kweli alijidhihirisha, akaonekana. Musa akaonana na Mungu ambaye alimsikia wanamwongelea, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Walimwongelea huyo Mungu, alikuwa anasikia habari zake, lakini hakujua kwamba siku moja atakutana naye. My God, ninaomba Mungu uliyemsikia shuhuda na matendo makuu aliyoyatenda akakutendee na wewe katika jina la Yesu, kwa kuwa ni Mungu asiyebadilika. Alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo, ndivyo atabaki milele. Mpendwa, aliona maajabu, kijiti kinawaka moto, lakini kijiti hakiteketei. Lakini ilikuwa ni uwepo wa Mungu. Mungu ni moto ulao. Alimwita kwa moto, kwa kuwa angemwita kawaida angeenda kwa Farao na Farao akamshika akamuua, lakini alimwita kwa moto. Alikuwa akisimama mbele ya Farao, Farao anahisi moto mpaka hata maneno yanabadilika, fikira zinachanganyikiwa, banaanza kuongea. Oh, haleluya! Mpaka Mungu akabadilisha fikira za Farao na Wamisri wote wakasahau shida ambayo Musa alikuwa nayo. Mpendwa wangu unayenisikiliza, yawezekana leo mambo sio mazuri, yawezekana umerudi nyuma, yawezekana unapambana mambo yanakataa. Nimekuja kukwambia huko huko aliyotupwa, alipokimbilia Musa, ndipo alikutanana na uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu. Mungu akamrejesha Misri kwa nguvu kubwa, akamrejesha Misri na mamlaka. Musa alimwambia Mungu, sijui kusema. Akamwambia usiseme hujui kusema. My God, haleluya. Akamwambia ndugu yako Haruni atakusemea, nenda. Akamwambia wakiniuliza niseme nani? Akamwambia waambie ndivyo nilivyo. Hey, I think, oh, hallelujah. Akamwambia waambie, waambie, wakikuuliza waambie. Akasema mimi niko ambaye niko. Akasema siwezi kupa jina kwa kuwa watenda kuya discover majina yangu. Nikitenda miujiza watanipa jina, nikizirisha nguvu wataniita Jehova El Giboa, Mungu mwenye nguvu, Jehova Sabaoti, Mungu wa majeshi, Jehova Nisi, Jehova Jire, Mungu bendera yetu. Mungu ndio atasababisha mambo yanapatikana. Kwa hiyo Mungu anamwambia niko ambaye nilivyo, usiambie jina lolote, bali wenyewe watenda wananipa majina. Naomba Mungu atende jambo, mpe jina jipya. Haleluya, haleluya. Jesus. Musa akarudi Misri. Kuna neno Musa alimwambia Mungu wakati Mungu anamwambia rudi kwa Farao, umwambie achie watu wangu. Akasema mimi ni nani hata nende kwa Farao? Alijua mamlaka ya Farao, alijua nguvu za Farao, akasema mimi nakasema nenda, ni Bwana amemtuma. Fikiria kwanza, alitoka huko anakimbia na iko wanted atauawa, lakini Mungu akamwambia rudi huko. Mpendwa, inawezekana umerudi nyuma, inawezekana umeanguka, simama tena. Upendo wa Mungu upo. Mungu anahitaji kukutumia, Mungu anahitaji kutembea na wewe, Mungu anahitaji kuzirika. Unaweza kuwa umejaribu biashara ikakataa, simama tena. Mungu anahitaji kubariki, Mungu anahitaji kuinua. Unaweza kuwa umefanya kilimo lakini mambo yakawa mabaya, kilimo kikakuwa attacked, mambo yakarudi nyuma, simama tena. Mungu anahitaji kubariki. Mpendo, sikatike tamaa, simama, anza safari na Bwana. Bwana iko pamoja nawe, anaenda kubadilisha mambo. Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu aliyejitukuza, aliyeonekana, aliyejifunua kwa Musa, akujifunulie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu mwenye uwezo akujifunulie, Mungu mwenye uwezo aonekane kwa moto. Kama ni wachawi walikuwa wanapiga kazi zako, huyo moto uwalambi. Kama ni giza lilikuwa wanafuatilia maisha yako, Huyo moto wa lambe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Begin to pray, my friend. Begin to pray in the mighty name of Jesus. Begin to pray in the mighty, by fire, by power. Huyo moto ulisababisha waliyeshikwa mateka wakawa utumwani wakatoka, na mimi nasema huyo moto ukatembee, kila kilicho cha kwako kilichoshikwa kikaachiliwe, kila kilichoshika hatima yako, future yako kikaachilie kwa jina la Yesu. Ukatembee kwa ushindi, ukatembee kwa ushindi, ukatembee kwa ushindi. Kilichokuwa kinakuwa accuse chote kinaondolewa, kwa kuwa Bwana yuko na wewe, kwa kuwa Bwana yuko na wewe. Ushindi wa Bwana ukatembee na wewe in the mighty name of Jesus. Pray.